Na hospitali kufunga sio mwisho. Wewe pia unatuangusha. Hospitali kufungwa sio mwisho. Hapo ukishamaliza kufunga hospitali, fuata hao watu tujue ni nani anaibia Wakenya pesa, wafungwe wapelekwe kotini. Nimeona juzi wabunge wanaitana, wabunge watano wanaitana hapo, wamechukua pesa kwa hizo hospitali ambazo ni za cartels, na ni wabunge tu watano, na si pesa mingi wanachukuanga, sijui 200,000, 100,000, 50,000. Wanaita press conference, wanaanza kukutishia, sijui wewe resign kwa sababu umefunga hospitali fulani kwa sababu ya ucartel. Leo sisi tunakuambia namna hii, you are not alone. Uko na wabunge wengi na uko na Wakenya wote Kenya hii wanajua ya kwamba wale ambao wanaiba wata fight back. If you can't stand firm, and there can't be any better person wa kupigana hao cartels than you. Ukijaribu kutishika hata kidogo, basi wachana na Kenya, wewe uende pia wewe, because macartels ni wengi Kenya hii na wanatusumbua. Ama Narok mnasema namna gani?